Wale watakao maombi ya saa 9 watatuhudumia katika kesho. Sasa ninaomba nisome shuhuda cha nisome. Nilikuwa kutuma jamani, kuna wakati mwingine nimekuwa na meseji nyingi sana za kuombea. Unajua nina message na nisipoomba pia unajua ni hatia mbele za Mungu. Kwa hiyo kuna meseji kadhaa nimetumiwa kwa ajili ya kuziombea na kweli nimeziombea, ndio maana sikupata nafasi hata kuposti shuhuda kwenye group la letu. Ni washukuru wale wote ambao wamekumbuka. Wa kwanza anasema anaitwa Felista Magubira. Felista Magubira anasema anamshukuru Mungu sana kwa matendo makubwa ambayo Mungu amemtendea katika siku hizi 14. Alikuwa anasumbuliwa na allergy na muda wote alikuwa anahisi kuwa na homa, lakini anamshukuru Mungu toka tumeanza maombi haya hiyo allergy hajaiona tena. Anasema imemsumbua kwa miezi mingi, lakini anamshukuru Mungu sasa anaendelea vizuri. Jamani, Bwana akubariki sana mtumishi wa Mungu, asante kwa ushuhuda wako. Hakika unatutia moyo, unatuimarisha, tengeneza na unatupa nguvu zaidi ya kuomba. Thank you Jesus. Asante kwa jinsi ambavyo unawatendea hawa watoto wako. Ushuhuda pili anasema namshukuru Mungu sana katika maombi yote toka tulipoanza, Mungu amenitendea jambo. Nilikuwa na changamoto kubwa sana ya uhitaji wa fedha. Nilikuwa nikihitaji fedha kwa ajili ya kukamilisha ujasiriamali wangu, lakini nilipokuja kwenye maombi ulinipigia message ukasema kwamba nisiogope, na kweli sikuogopa, Mungu amenitendea. Haleluya. Oh, haleluya. Mungu akubariki sana. Lakini ushuhuda mwingine anasema namshukuru Mungu nimekoswa uzazi kwa muda mrefu sana, lakini nakumbuka katika mwezi Disemba mwaka jana ulipoendesha siku 40, mwezi Januari mwaka huu ulipoendesha siku 40 uliombea juu ya uzao. Namshukuru Mungu kwa sasa ni mjamzito na ninakaribia kujifungua. Mungu anitie nguvu sana. Oh, God bless you. Mungu akupe mtoto mzuri, na huyo mtoto ukishampata tutakuja kumkabidhi katika hii madhabahu, kwa sababu tulimpata kwenye maombi, lazima tumwambie Mungu shughulika naye. Nakushukuru sana Victoria, unasema mtu wa Mungu Gerard Gichabo atashiriki. Basi niombe Gerard Gichabo kesho saa 9 kwa saa za Tanzania, na naomba mamangu Victoria utanisaidia kumpigia simu kwa sababu siko na mawasiliano naye, au kama nina mawasiliano naye sijui kama ni yeye, basi utamwandaa vizuri ule muda wa saa 9. Asante sana Victoria Lewa kwa kujali. Mungu akubariki sana mwenyekiti wetu wa Power Request ukanda wa Kenya. Bwana mwingine anasema namshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amekuwa mwema kwangu. Nilikuwa nikisumbuliwa na tonsils zisizokoma. Madaktari walishindwa kuelewa kwa nini kila mara anasumbuliwa na tonsils, lakini nilipokuja kwenye maombi hakika tonsils zimepotea, sina tena tonsils na Mungu amenijibu. Haleluya. Hizi ndizo shuhuda ambazo nimepokea. Nilitakiwa nizitume, huwa natuma kwenye magrupu nikiwa muda, lakini kwa kweli kwa ratiba hizi siku 14 na watu wengi ambao nilikuwa natakiwa niwahudumie sikuweza kuzituma, lakini kwa kuzisoma basi ziwatieni moyo katika jina la Yesu. Leo nina somo la pekee ambalo naomba liwe recorded na naamini mtumishi wa Mungu Nelson. Kwanza Nelson, tusalimie, umepotea sana siku nyingi. Hujambo mdogo wangu?
Sijambo, habarini za jioni watumishi wa Mungu. Nashukuru Mungu nimerejea tena, japo afya yangu kidogo haiko sawa, ila namshukuru Mungu, naamini nitakuwa sawa. Bwana wabariki.
Hii ni vita. Afya inaweza isiwe sawa. Shetani sometime ukiona kwamba mnafika mbali zaidi kwa ajili ya utukufu wa Mungu, shetani anainua vikwazo. Jana kuna swali nadhani ni swali ambalo liliulizwa kwenye ombi. Aliuliza mtu mmoja kwenye ombi, lakini swali hili kesho naamini kwa jina la Yesu nitalipatia jibu.
na utajua ni swali gani liliulizwa. Kama mnasikiliza kwa makini maombi, kuna watakatifu wa Bwana ambao Mungu anawavuvia, na nitawapatia jibu ya swali hilo siku ya kesho. Okay, leo tuna somo linalosema, somo la leo jamani, naomba unisikilize kwa makini, na unaponisikiliza kwa makini, ninakuomba mahali popote utakapogundua kwamba katika somo hili kuna sehemu unatakiwa kufanya masahihisho, basi usiogope kufanya masahihisho, kwa sababu Mungu wetu anatenda na Mungu wetu anatupenda sana wote. Na wakati ninafundisha somo hili, namwomba Roho Mtakatifu anipe nguvu na mafunuo zaidi. Leo tuna somo linalosema ni sababu gani zinazotufanya tushindwe kufika kwenye mafanikio maishani mwetu. Ni sababu gani zinatufanya tusifanikiwe? Moja katika swali muhimu sana, ni sababu gani zinatufanya sisi kama watoto wa Mungu tusifanikiwe katika maisha yetu? Ninaona watumishi wa Mungu kutoka Uganda hawatupati vizuri jamani, shetani yuko vitani, lakini somo hili linarekodiwa na ninakuomba Nelson utalituma kabla ya kesho. Napata meseji nyingi kutoka inbox, kuna rafiki zetu hapo kule Uganda hawapati somo hili vizuri kwa sababu ya mtandao, lakini tutali upload kwenye magrupu yote ya Power Request. Kwa hiyo kwa sababu litakuwa recorded, basi tutali upload huko. Ni sababu gani ambazo zinatufanya tusifanikiwe katika maisha yetu? Jambo la kwanza, Mungu ametuumba kuwa washindi. Mungu ametuumba kuwa washindi. Na kama sisi ni washindi, manake tunapaswa kuishi kama washindi katika maisha yetu. Tunapaswa kuishi kama washindi. Hatupaswi kuishi kama watu tusio na tumaini. Tunapaswa kuishi kama washindi. Lakini swali la kwanza, kwa nini hatufanikiwi? Lazima ujue kwa nini mambo yako hayaendi katika maisha yako. Pointi ya msingi, lazima ujue kwa nini mambo yako hayaendi katika maisha yako. Lazima ujue. Sasa ninaomba nianze kukupatia majibu. Leo nazungumza kitu ambacho sijawahi kukizungumza. Nadhani kama nimewahi kukihubiri, sio kwa kiundani kama siku ya leo. Moja katika kitu kinachosababisha mambo yetu yasiende kwa walio wengi. Sasa pointi hii ninaomba niseme haiwahusu wote, lakini kama kuna sehemu imekugusa, kuna maombi maalum kwa ajili ya huduma hii. Jambo la kwanza, kizuizi kikubwa cha mafanikio ya watu wengi kuto kutokea ni namba moja, uzinzi na uasherati. Sasa leo nataka nitumie silaha hii ambayo nataka nifundishe silaha hii ambayo shetani anaitumia sana. Jambo la kwanza ambalo ni moja katika silaha za kivita za shetani ni uzinzi na uasherati. Sasa hii silaha shetani anaitumiaje? Natamani unisikilize kwa makini sana katika siku hii ya leo. Changamoto hii imekuwa tatizo kubwa kwa watu wasiomjua Mungu na hata wasiomjua Mungu. Ni changamoto ambayo inawagusa wanaomjua Mungu, inawagusa pia wasiomjua Mungu. Lakini namna ambavyo shetani ameitengeneza, ameiweka kana kwamba ni kitu kisicho na nguvu sana katika maisha ya mwanadamu. Sasa leo naenda kukufunulia siri nzito zilizojificha kwenye uzinzi na kwenye uasherati. Mimi sizungumzi tu kwa sababu ni moja katika amri 10, hapa sifundishi amri 10 tafadhali, lakini nataka kuzungumza tu kwamba ni moja katika silaha kubwa ambayo shetani anaitumia kuzuia matokeo katika maisha ya wanadamu. Tunaposema uzinzi, Una madhara gani katika maisha ya mwanadamu? Cha kwanza, fahamu, uzinzi na uasherati huondoa kibali alichokupa Mungu. Kuna watu ambao Mungu amewapa vibali, lakini shetani huondoa kile kibali, na shetani anadili sana na sehemu ya udhaifu wa mwanadamu. Shetani anatumia udhaifu wako kuliko kutumia ushindi wako. Anatumia udhaifu wako kuliko kutumia ushindi wako. Uzinzi na uasherati ni moja katika mlango ambao umesababisha watu wengi kutokufika kwenye hatima zao. Namba moja, walio kwenye ndoa. Namba mbili, na wasio kwenye ndoa. Husababisha nguvu za giza zije kwa nguvu katika maisha yako. Husababisha nguvu za giza zije kwa wingi katika maisha yako. Uzinzi na uasherati ni ufunguo unaofungua mlango, alafu nguvu za giza zinapata access ya kuingia kwenye maisha yako kirahisi. Sikia hii itakusaidia. Huzuia mtu kuingia kwenye ufalme wa Mungu, namba moja. Ngoja nikusomea andiko moja ambalo unajua huwa unalisoma lakini huwa unaweza kuwa unalitafsiri tofauti. Naomba leo litafsiri kwa namna ambavyo Roho wa Mungu atakusaidia. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 18. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 6 alafu na ule mstari wa 18. Kuna kitu kikubwa sana ambacho nataka Mungu akazungumze nawe katika masaa haya. Kuna kitu kikubwa ambacho nataka Mungu akazungumze nawe. Wakorinto wa kwanza 6:18. Biblia inasema, ikimbieni zinaa, kila dhambi atendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Biblia inasema ikimbieni zinaa. Namba moja, haisemi kwamba iombee zinaa, haisemi kwamba funga kwa ajili ya zinaa, haisemi kwamba piga magoti uiombee zinaa. Biblia inasema ikimbieni zinaa. Kwa nini Mungu aseme ikimbie zinaa? Kwa nini asiseme omba kwa ajili ya kuishinda zinaa? Kwa nini asiseme ingia kwenye maombi ya mfungo wa siku 10 ili uweze kuishinda zinaa? Lakini kwa nini anasema ikimbieni zinaa? Kwa nini ukimbie? Namba moja, zinaa ni moja katika dhambi inayotendwa katika sehemu kuu mbili za maisha ya mwanadamu. Yaani inatendwa katika sehemu kuu mbili za maisha ya mwanadamu. Uzinzi ni moja katika dhambi ambayo inatendwa juu ya mwili wa mwanadamu. Zinaa haitendwi nje ya mwili wa mwanadamu. Zinaa inatendwa ndani ya mwili wa mwanadamu. Moja katika dhambi ambazo zinatendwa na zinahusisha mwili wa mwanadamu ni zinaa. Dhambi nyingine zote ni nje ya mwili wa mwanadamu, lakini zinaa hutendwa ndani ya mwili wa mwanadamu. Sasa kuna baadhi ya pointi za msingi sana hapa ambazo natamani Mungu akakusaidia kuzielewa katika siku hii ya leo. Uzinzi una deal na mwili wako. Uzinzi una deal na mwili wako. Na mimi ni watu wote 123 tulio join katika kipindi hiki masaa haya, kuna kitu kikubwa tutajifunza na tutaenda kuwa walimu wa watu wengine. Uzinzi hudeal na mwili. Ndio maana Mungu anasema ikimbie zinaa. Jambo la kwanza, uzinzi unahusisha kitu kinaitwa nafsi, na kitu cha pili ambacho uzinzi unahusishwa ni mwili. Lakini kitu cha tatu ambacho ni cha muhimu sana, nafsi tunaweza tukaiweka kama pacha wa roho. Roho. Nafsi ni uhai wa mtu. Unaposema nafsi, maanake ni ile pumzi, ile kupumua, kuvuta oksijeni na kuvuta oksijeni na kutoa carbon dioxide. Kitaalam tunaiita hiyo ni nafsi. Yaani nafsi yako ni namna unavyoishi maisha yako, namna unavyopumua, namna unavyovuta oksijeni na kutoa carbon dioxide. Hapo kiroho tunasema hiyo ni nafsi iliyo hai. Ndio maana Biblia inasema Mungu akampulizia Adam pumzi ya uhai, alafu huyo mtu akawa nafsi iliyo hai.
Kwa hiyo tunapozungumzia nafsi, tunazungumzia ile pumzi ambayo iko ndani ya mwili wa mwanadamu. Lakini tunapozungumzia roho, roho maana yake ni nini? Roho sio mtu aliye ndani ya mtu, hapana, bali roho ni ile hali ya hofu ya Mungu iliyo ndani yako. Kwa mfano, unapotaka kwenda kufanya tukio la uhalifu sehemu, kuna kitu fulani kinakuzuia, tafadhali, hiki unachofanya ni kinyume na mapenzi ya Mungu, hiki unachofanya ni kosa. Sasa kile kinachokuzuia tunaweza tukakipatia heshima ya roho, kwa sababu Mungu ameumba roho iwe katika hali ya kushinda. Mungu ameweka ushindi katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo kila mwanadamu ana access ya kuwa mshindi mahali popote. Lakini sasa kuna mahali ambapo unaambiwa moyoni usifanye hiki unachofanya ni kosa, lakini kuna kitu kingine kinaitwa nafsi. Nafsi inasema hapana, acha nifanye mara moja tu, nitatubu. Hiyo sasa tunaipa hadhi ya kuwa nafsi. Hiyo ni nafsi. Lakini roho ni ile inayokuambia hili ni kosa. Nafsi ni ile inayokuambia fanya tu leo, alafu utatubu, alafu kesho utaendelea na mambo yako mengine. Alafu kuna kitu ambacho kiko chini kinaitwa utashi. Katika mwili wako, kwenye nafsi kuna akili, kuna nafsi, kuna hisia, kuna kupenda. Sasa shetani anapotaka kukuhafifisha kiroho, ana nafasi ya kutumia vitu hivi vyote kuhakikisha kwamba anakurudisha nyuma. Kwa mfano, naomba nikupe mfano ambao utakusaidia. Mwanaume akiona mwanamke, cha kwanza mwanamume akimuona mwanamke, cha kwanza kinachotokea baada ya mwanaume kumuona mwanamke, inakuja kwenye nafsi. Lakini nafsi na pacha wake anaitwa hisia. Halafu sehemu ya mwisho kuna kitu ambacho naomba tutumie neno roho. Kuna roho kwa hiyo ile nafsi, Biblia inasema, tutakuja kuangalia kwa mujibu wa maandiko na tutatoa mifano. Kwa mwanaume anapomuona mwanamke inakuja kwenye nafsi, kisha inakuja kwenye hisia, kisha kwenye roho. Nafsi inamwambia huyu mwanamke ni mzuri. Akimuona mwanamke nafsi inamwambia ni mzuri, halafu hisia zinatengenezwa juu ya yule mwanamke. Halafu hisia zikishatengenezwa juu ya yule mwanamke, sehemu ya mwisho ya kufanya maamuzi ni roho. Roho inamwambia hapana, huyu ni mke wa mtu. Hapana, huyu sio mke wako. Hapana, huyu hafai kuwa na wewe. Kwa ule utu ambao nguvu ya asili Mungu aliyoweka ndani inaanza kukuzuia kufanya kile ambacho ulitaka kufanya kwa wakati huo. Lakini sasa hapo kuna nafsi, kuna hisia. Na nafsi na hisia zinashirikiana kwa karibu. Hawa ni mapacha wasiogombana. Kama unaandika, we andika tu sehemu. Nafsi na hisia ni mapacha wasiogombana kabisa. Sasa naomba nikupe mfano mmoja utakaojua. Kwa mfano, kwa sababu najua tunazungumza na watu wazima wote hapa, hakuna mtoto. We binti, unapoenda nyumbani kwa mwanaume, umeenda nyumbani kwa mwanaume whatever, au amekuita hotelini, au amekuita sehemu yoyote ambayo uko na wewe uko wewe na yeye peke yake. Uenda kweli umeenda na Biblia yako, umeenda na kitabu cha nyimbo, lengo lako umeenda kwa huyu mwanaume kwenda kukutana naye, labda umetoka nyumbani unataka kwenda kumuombea, lakini sasa unaenda unamuombea, wewe nyumbani kwako unatoka kabisa, unajua kabisa yule kijana anaishi peke yake, na unaenda kweli una Biblia ni sawa, kweli una kitabu cha wimbo ni sawa, unafika pale. Sasa kuna vitu ambavyo vinatendeka unapofika tu pale. Cha kwanza ambacho shetani anafanya, anaruhusu hisia kwa yule mwanaume. Kwa hiyo utamsomea mafungu yote ya Biblia, lakini hafocus na chochote, wala hajali umesoma Mathayo, hajali umesoma Kutoka, hajali umesoma chochote, lakini yeye anapiga mahesabu ulivyovaa, anapiga mahesabu namna muonekano wako, anapiga na, yani yeye ana mahesabu mengine tofauti na mahesabu ulionayo wewe. Alafu sasa wakati huo kinachotokea kikubwa ambacho shetani anatumia, huyu mwanaume ataanza ushawishi kwako. Utaambia bwana, hii ni dhambi, Mungu hataki, lakini bado ataongea vitu vingi sana. Sasa kitu kitakachotokea, kama kuna mizani, nafikiri watu wengi mnajua mizani.
Huyu mwanaume kama umechukua jiwe ukaweka katika mizani, tuseme ili jiwe ni mwanaume, alafu huku kwenye mizani, huku kwenye sahani ya mizani umeweka kitu kingine, unatamani vibalance. Kamwe haviwezi kubalance. Lazima mwanaume atakuwa juu sana, kwa sababu wakati huo mwanaume kuna vitu viko ndani yake, ana hisia, alafu pia ana nafsi inayomsukuma kufanya dhambi kwa wakati ule. Na wakati huo mwanaume anakuwa na nguvu kuliko mwanamke. Ila baada ya mwanaume kutimiza azma yake, mambo yanabadilika. Mwanamke unakuwa na nguvu, alafu mwanamume anakuwa dhaifu. Naamini mnaelewa ninachokimaanisha hapo. Ndio maana Biblia inasema ikimbieni zinaa. Hasemi iombee, wala hasemi funga kwa ajili ya zinaa. Yeye anakuambia tu ikimbie zinaa. Na katika kuikimbia zinaa unaweza ukatengeneza hatima njema ya maisha yako. Sasa natamani tuendelee mbele kidogo. Wagalatia 5:17 nasema, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Hiyo ni Wagalatia sura ile ya 5 na mstari wa 17. Sasa anasema hivi vitu havijawahi kupatana toka dunia iumbwe, toka mwanadamu wa kwanza aumbwe, havijawahi kupatana. Na kwa sababu havijawahi kupatana, ndio sababu kule katika Wagalatia anasema ikimbie zinaa, ikimbie kabisa. Moja katika kitu kikubwa ambacho Ibilisi ameficha katika zinaa, namba moja. Kumbuka nimesema kule mwanzo kwamba zinaa ni kitu kinachotendwa juu ya mwili wa mtu, na inapotokea mwanamume anakutana na mwanamke, jambo la kwanza automatically kinachotokea pale, mmeunganika kiroho. Haijalishi kwamba mlifunga ndoa kanisani, haijalishi kwamba hamjafunga ndoa, haijalishi kwamba ni nini kimetokea, lakini kiroho inahesabika kwamba mmeunganisha vinasaba vya ubinadamu. Tabia aliyonayo mwanamume na tabia aliyonayo mwanamke vina nafasi kubwa sana katika kuleta matokeo kwa mmoja wenu. Na hapa ndipo watu wengi wanafeli katika maisha. Unaingia kwenye uzinzi na mtu kwa sababu ya hisia, lakini wakati huo unaingia kwenye huo uzinzi, tayari kinachokuja kutokea hapa ni kwamba unaivaa tabia ya yule mtu, unayapita, unayaishi maisha ya yule mtu ambaye umekutana naye kimwili. Kwa sababu gani? Katika kutenda dhambi ya zinaa kuna vitu ambavyo vinaunganika. Naomba nizungumze kitu kimoja. Kama kuna daktari amejoin hapa, kuna mifano ambayo nataka niitumie. Kama kuna daktari amejoin hapa na kesho au kesho kutwa atatusaidia. Mtu anapobakwa, kwanza ili ushahidi upatikane, hatakiwi kuoga. Hatakiwi kuoga. Kwa kama ni binti ataenda atafungua kesi, na hatakiwi kuoga mpaka waende kwa madaktari, na watachukua unyevu ule na watapeleka maabara, watapima na watapata ushahidi kwamba ni kweli huyu mtu amebakwa. Iko hivyo. Sasa ngoja nikuulize swali ili ujue kwamba shetani naye yuko makini sana. Wakati madaktari wanachukua vile vitu na hawajui hivi vitu kiroho vina maana gani, ila wao tu wanachukua kibaiolojia. Okay, tunatakiwa tupate ushahidi kutoka kwa huyu dada. Je, kweli umebakwa? Kwa watakapochukua wataenda kupima, na kweli watapima na mwanamume, na wakigundua kwamba vinaendana, wanajua kwamba wewe ni kweli ulimbaka huyu dada. Sasa sikiliza, kumbe kuna ubinadamu, kuna uhai unaohama kwa mwanamume mmoja na kwenda kwa huyu mwanamke. Na kama hii nguvu ina uwezo wa kuhama kutoka kwa mwanamume na kwenda kwa mwanamke, tafsiri yake ni kwamba upo uwezekano pia kiroho kumbeba huyu mwanamume katika maisha yako. Ndio maana siku moja nikawaambia kuna watu wengine wanaishi maisha ya watu ambayo sio maisha yao.
sio maisha yao. Kuna watu ambao wanaishi maisha ambayo hawakutakiwa hata kuyaishi, na ndio wanaishi sasa hivi. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu wameruhusu shetani kucheza na maisha yao. Ndio maana Biblia inasema kimbia zinaa. Mungu alikuwa na maana kubwa, kimbia, sio uombe. Ingekuwa sio kitu cha kawaida, Mungu angesema jamani, msizini tu, angeishia hapo. Lakini Paulo anasema kimbia. Moja katika vitabu vya Agano Jipya vilivyofunua namna ya kupambana hata na Lucifer, utavikuta kwenye Ufunuo, utavikuta kwenye nyaraka za Paulo. Japokuwa Agano la Kale limeeleza, lakini kuna namna Agano Jipya limekuja kutilia mkazo na kuhakikisha kwamba watu wanatambua umuhimu wa kupambana na shetani katika maombi. Nikwambie kitu kimoja, kuna watu wengi wanashindwa kufanikiwa kwa sababu zinaa imeweka beria, imeweka kizuizi. Mume wako anapokuwa mzinzi, mume wako anapokuwa mzinzi, ule uzinzi wa mume wako una uwezo wa kuleta madhara hata kwako. Trust me. Kwa sababu anakwenda kubeba mila na desturi zingine na anazileta kwenye familia. Mwanamke anapokuwa mzinzi, kuna uwezekano mkubwa wa mwanamke kuathirika na huo uzinzi. Uko uwezekano, na uwezekano huo ni mkubwa kabisa, ni mkubwa kabisa. Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa kwanza, Biblia inasema haita ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye na Israeli wote, wakawaangamiza wana wa Amoni, wakauhusuru Raba. Lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Daudi siku moja shetani alikuwa anamtafuta, akamwacha Daudi akae Yerusalemu, akakaa Yerusalemu. Badala ya kwenda vitani akakaa Yerusalemu. Na alipokaa Yerusalemu, mnajua nini kilitokea? Wakati akiwa Yerusalemu, wenzake wako vitani, siku moja akapanda juu ya ghorofa ya nyumba yake. Akiwa juu ya ghorofa ya nyumba yake akamuona mke wa Uria. Na sikiliza nikwambie namna ambavyo shetani yuko na technique. Siku Daudi, yani shetani alihakikisha mke wa Uria anaenda kuoga muda ambao Daudi anapanda ghorofani. Ushawahi kujiuliza kwa nini Daudi anaenda ghorofani afu muda huo na mke wa Uria anaenda kuoga? Kikawaida unaweza kuona ni jambo la kawaida, lakini kiroho ni moja katika fundisho kubwa sana la mtu kujifunza. Yaani muda huo huo shetani anaruhusu Daudi apande ghorofani. Kwanza shetani amemlazimisha Daudi kutokwenda vitani. Lakini pia muda huo huo baada ya wengine kwenda vitani, Daudi anakwenda juu gorofani. Na wakati Daudi anaenda juu gorofani, ni muda huo huo mke wa Uria anaenda kuoga. Anaenda anaoga. Halafu sasa ulishe kujiuliza swali kwamba unajua Daudi alizini mara moja tu na mke wa Uria. Mimi Biblia yangu inaniambia ni mara, hakurudia tena, ni mara moja tu. Ni kama vile ukimkamata mzinzi anakwambia ni mara moja tu nilifanya, mzee wa kanisa, ilikuwa mara moja tu nilienda. Hiyo hiyo mara moja ilileta maafa kwa Daudi. Kwanza shetani alihakikisha kwamba siku Daudi anaenda gorofani ndio masaa hayo hayo mke wa Uria anaenda kuoga. Lakini sio tu mke wa Uria kuoga, lakini muda huo huo mke wa Uria yuko kwenye siku za hatari za kubeba mimba. Kwa muda huo huo Daudi anaenda, muda huo huo mke wa Uria anaenda kuoga, wakati huo huo mke wa Uria yuko kwenye siku za kushika mimba. Na Daudi alipomaliza tu kuzini na mke wa Uria, huku mimba ikasikika kuna mimba. Mke wa Uria anajihisi kuwa na mimba, akamwambia Daudi, nina mimba, niko na mimba hapa, niko na mimba. Sasa mimi najua mume wangu yuko vitani, hii mimba ni ya kwako.
Daudi akafanya plani ya kwanza. Unaona, unajua kusingiziwa mambo ya mimba ameanza zamani. Wewe mwanaume kama uko hapa rafiki yangu umesingiziwa mimba, hajaanza leo, yako toka enzi za manabii. Daudi akamwambia Uria, rudi uje ukae na familia yako, ili tu Uria akutane na mke wake kimwili, ili mimba iwe ya Uria. Uria naye Mungu sijui akafanya fanyaje. Uria alipofika nyumbani hakuingia nyumbani wala hakulala na mke wake. Daudi akamchukua akaenda akamnywesha pombe. Unaona dhambi ilivyo, akamnywesha divai, akamwambia kunywa, afu nenda nyumbani kwako. Akaenda nyumbani kwake, pia bado hakulala na mke wake. Daudi alipoona kwamba sasa Uria anamzidi akili, Daudi akamwambia mkuu wa jeshi, mweke Uria mbele. Daudi akaingia kwenye dhambi ya pili ya kuua. Yaani kwanza kadhini. Unaona namna shetani anavyotengeneza uovu. Kwanza amezini, lakini pili anaingia kwenye dhambi ya kuua. Na ngojeni niwaambie uasherati ulivyo. Ni watu wangapi wanakunywa sumu kwa sababu ya uasherati? Watu wangapi wanaua wake zao kwa sababu ya uasherati? Hamuoni kwenye media katika nchi mlizopo? Siko. Ni watu wangapi wanawafanya vilema wenzi wao kwa sababu ya dhambi? Kuna muda dhambi inashika kasi katika maisha ya watoto wa Mungu. Mungu akaumia. Wakati Daudi anafanya hayo yote, Mungu anaona na shetani anaona. Mungu aliumia sana. Ukija kusoma sura ile ya 12 ya kitabu cha Samueli wa pili utaona namna ambapo Mungu aliumia sana. Mungu aliumia kuliko ilivyo kawaida. Watumishi wa Mungu, nataka nikutie moyo kitu kimoja kitakachokusaidia. Najua sasa hivi simaanishi kwamba unaishi katika hali ya uzinzi, lakini unajua kuna mahali fulani katika maisha yako ulishateleza na kurudi nyuma. Kataa hiyo hali katika jina la Yesu. Ni dhambi inayotendwa juu ya mwili, ni hali inayotendwa juu ya mwili. Ndio maana Mungu anasema ikimbie. Ni dhambi inayoacha majeraha katika maisha ya mwanadamu. Ni dhambi ambayo haikupi furaha. Kuna wakati mwingine mambo yanashindwa kwenda kwa sababu ya mwanamume au mwanamke fulani mliounganisha damu, kwa sababu zile sperm ni damu, mmeunganisha damu, na katika kuunganisha damu mmetengeneza madhabahu. Madhabahu yako kweli ni ya Kristo, lakini umekwenda kuichanganya na madhabahu ya mtu ambaye kwao kwanza kuna wanaume wengine walishaambiwa wewe ni mchawi, kuna wengine wameshalaaniwa, kuna wengine kwao mababu zao ni wachawi. Yani kuna wanaume wamebeba misalaba katika mioyo yao. Wapo wanaume wamebeba misalaba ya kwao, na ni wengi siku hizi, wengi sana. Mungu awabariki. Hii ni sehemu ya kwanza ya somo hili. Kesho ni sehemu ya pili katika somo hili, na katika somo hili tutakwenda kujifunza vitu vikubwa sana ambavyo vitaenda kuonyesha ukubwa wa Mungu katika maisha yako. Usikose sehemu ya pili kesho. Nimkaribishe mtu mmoja tuletee wimbo wa sifa, alafu kisha tutaingia kwenye maombi. Karibu. Basi kama hakuna wimbo, tuingie kwenye maombi.
Wimbo upo lakini Simu iko na goma goma. Wimbi la damu.
Nasikia wito, ni sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kwangu kwa kwako. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kwangu kwa kwako. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kwangu kwa kwako. Ni mnyonge kweli, umenipa nguvu, ulivyonisafi taka ni mtulivu. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kwangu kwa kwako. Yesu hunijivya mapenzi mara, tumai amani radhi hapa na mbinguni. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kwangu kwa kwako. Napata wokovu, wema na neema, kwako Bwana nina nguvu na haki daima. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kwangu kwa kwako. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kwangu kwa kwako. Amen.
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 Amen. Amen.
Mungu akubariki sana kwa Mungu akutie nguvu. Hakuna njia ya hiyo zaidi ya kuketi miguu. Hakuna njia rahisi ya kuzungumza na zaidi ya kujikabidhi katika mikono yake. Hakuna njia rahisi unayoweza kufika kwenye hatima yako. Haijalishi unajulikana kiasi gani, haijalishi una nguvu kiasi gani, haijalishi una uwezo kiasi gani, haijalishi chochote, lakini ninachokukumbusha ni kitu kimoja, bado Mungu anabaki kuwa Mungu katika maisha yako. Zingatia, patie Mungu nafasi zaidi katika maisha yako. Mpatie Mungu nafasi ya pili katika maisha. Mpatie Mungu uwezo wa kwamba anaweza kukusaidia. Ndiyo, haijalishi una nguvu za fedha kiasi gani, haijalishi una nguvu za cheo, mamlaka, urembo, Watu wanakusema vizuri kiasi gani, watu wanakupenda kiasi gani, bado nafasi ya maombi katika maisha yako inahitajika sana. Usije ukasahau hilo. Sahau mengine yote, lakini kumbuka neno hili litakusaidia. Mungu atabaki kuwa Mungu katika maisha yako. Mungu atabaki kuwa Mungu katika maisha yako. Sikiliza hii, itakusaidia. Poteza vyote katika maisha yako, lakini baki na Mungu katika maisha yako. Poteza chochote unachoweza kupoteza, lakini baki na Yesu katika maisha. Kila kitu acha kipotee, usijali. Lakini moja katika vitu vya msingi unavyopaswa kubaki navyo ni kubaki na Yesu tu maishani mwako. Ukibaki na yeye, ndio rafiki yako huyo. Kwanza ameahidi kukufufua siku ile ya mwisho. Wale wote wanaokupenda sasa hivi, siku pumzi itakayotoka katika pua yako, wao hawatashughulika na wewe kabisa kabisa. Yaani wewe ukilala, watu wanapiga mahesabu ya kumpata mume wako. Wewe ukilala, watu wanapiga mahesabu ya kumpata mke wako. Yaani kila mtu anayekuja msibani analia kwa kiwango chake. Kuna mwingine analia ni kweli kafiwa, kuna mwingine analia amefurahi, alitamani hiyo nafasi kaipata, haamini. Kuna namna watu wanalia kwa nafasi zao wanazoweza kulia. Lakini acha nikwambie hii, Mungu aliyekutunza katika tumbo la mama yako kwa miezi 9 ukazaliwa mpaka sasa ni mtu mzima, huyo mpe nafasi ya kwanza kuliko chochote, utakuwa mshindi. Usije ukasahau hilo kabisa, usije ukasahau hilo. Sahau mengine yote, lakini hilo likumbuke katika moyo wako. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa nafasi ulionipa ya kuzungumza na watoto wako. Ni kweli sisi kama watoto wako kuna namna ambavyo tumeishi katika maisha ambayo tumeingia katika mitego ya adui, tumeingia katika mitego ya shetani bila kujua. Baba, ninaomba ukatusamehe. Baba, ninaomba ukatushike mkono na kutupigania katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Masaa haya namleta kila mmoja, mwanamume na mwanamke. Ni kweli kuna mahali ambapo tulianguka katika dhambi, lakini bado tunalo tumaini, kwa sababu neno lako linasema umeyafanya ya kale yote kuwa mapya. Baba, ninaomba katika yale mapya uliyoyafanya kuwa mapya, na sisi kuanzia leo tukawe wapya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba kwa ajili ya wale ambao wanataka kushinda dhambi, wape hiyo nguvu ya kushinda dhambi, wape huo uwezo wa kushinda kila mishale ambayo adui anaachilia katika maisha yetu, kila mitego ambayo adui anaachilia katika maisha yetu, tupatie nafasi ya kushinda, kwa sababu neno lako linasema sisi umetuumba kuwa washindi, umetuumba kuwa baraka, umetuumba kuwa wabarikiwa katika maisha yetu, na kwa sababu ndivyo ulivyotuumba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaomba kila mmoja kampe nguvu isiyo ya kawaida. Ni kweli kuna muda tulianguka kwenye dhambi sawa, kuna muda tulianguka kwenye uzinzi sawa, kuna muda tulianguka kwenye uongo sawa, lakini hata hivyo sisi ni watoto wako, tukomboe katika hizo madhabahu katika jina la Yesu. Kuna watu ambao tulifungamana nao, kuna watu ambao tuliingia maagano, kuna watu ambao tuliingia mikataba inayotutesa mpaka leo. Yesu, tukomboe katika mikataba hiyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ulio hai. Kuna watu ambao walikuja kurubuni maisha ya watoto wako. Kuna watu ambao walikuja kudanganya maisha ya watoto wako. Kuna watu ambao walileta uongo kwa maisha ya watoto wako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, natamka kuanzia sasa watoto wako wote wakakombolewe na neema yako, bendera yako ikasimame katika kila mmoja ambaye anakiri kwamba wewe ni Mungu katika maisha yake, katika jina la Yesu. Naombea wagonjwa. Kuna wagonjwa wako hapa, kuna wagonjwa wa kisukari. Baba, ninaomba kutana nao, kutana nao, ponya magonjwa yao. Kuna magonjwa ya presha, kutana na presha. Kuna magonjwa ya HIV, kutana na HIV. Kuna magonjwa ya kila aina, kutana na hayo magonjwa katika jina la Yesu. Ninaomba kuanzia sasa Tengeneza maisha yetu. Sisi wote tunaokusanyika hapa tukiwa na lengo la kukuita, tukiwa na lengo la kukutafuta uso wako, tukiwa na lengo la kutafuta baraka zako, ninaomba onekana katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaombea watumishi wako. Masaa haya ni usiku, tuna rafiki zetu ambao wako kwenye nchi nyingine ambazo ni mchana. Baba, ninaomba ukawapiganie, ninaomba ukawatetee. Kuna watu ambao Baba wanapita katika hali ngumu za maisha, hata fedha ya chakula wanakosa, hata fedha ya kurenti nyumba wanakosa, hata fedha kwa ajili ya ada ya watoto wanakosa. Yesu, ninachoomba, leta tumaini kwa kila mmoja ambaye moyo wake unakuamini na kukutegemea. Kwanza nakushukuru kwa zile shuhuda ambazo umetenda. Kwanza nakushukuru kwa matendo makuu ambayo umetenda kwa watoto wako. Bado Yesu unakwenda kutenda tena. Katika somo hili ambalo tumejifunza, kuna mahali ambapo huenda mmoja wetu aliyoko hapa na atakayesikia sauti hii kwa masaa haya na kwa baadaye alianguka katika dhambi pasipo kujua. Yesu, tuoshe, tutenge na kila dhambi, tutenge na kila laana, tutenge na kila madhabahu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Ziko nyakati ambazo sisi wenyewe tunapitia maisha ambayo hatujui yametoka wapi. Kuna watoto wako ambao wamesoma, kuna watoto wako ambao Bwana walipata hata nafasi za kwenda sehemu fulani kwa ajili ya maendeleo ya maisha yao. Kuna watoto wako ambao Bwana walipata hata invitation kwenda kwenye vyuo mbalimbali, wengine hata kwenye ndoa. Kuna ndoa zimeyeyuka hapa. Kuna watu walitakiwa kwenda kwa waume zao, kwa wake zao, lakini ndoa zimeyeyuka kwa sababu shetani yupo kazini. Shetani anasimamia dhambi fulani, shetani anasimamia udhaifu fulani. Baba, kila cheni ambayo kuna udhaifu ambao shetani anautumia, huo udhaifu tunaufisha katika jina la Yesu. Na kuanzia sasa ninaomba watoto wako ukawainue, watoto wako ukawabariki, watoto wako ukawatakase, watoto wako ukawape furaha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaombea wanawake wote, ninaombea wanaume wote, ninaomba wote ambao Bwana wamejoin katika maombi haya, kawatendee muujiza, watoke hapa wakirukaruka kwa furaha na wakisema kuna Mungu katika Israeli. Napitisha moto katika kila sehemu, napitisha moto katika kila madhabahu, napitisha moto katika kila sehemu ambazo majina yetu yamewekwa, majina yetu yameandikwa vizuri. Kuna watu walichukua majina yetu wakayaandika mahali ambapo madhabahu zimetengenezwa kwa ajili ya kuzuia baraka zetu. Napitisha moto katikati ya kila sehemu ambapo matambiko yalifanyika katika koo kwa ajili ya majina yetu. Napitisha sehemu ambapo vitovu vimezikwa. Napitisha sehemu ambapo nywele zetu za utotoni zilifukiwa katika jina la Yesu. Kila mmoja ambaye amejoin katika maombi haya, Yesu kamkomboe, ukampe nafasi nyingine tena ya kujua kwamba bado unapigana kwa ajili ya maisha yake. Asante Yesu kwa sababu umesikia kuomba kwetu, na hata tunapoendelea na maombi, kuna watoto wako wanaomba kila mtu peke yake nyumbani au mahali popote alipo, utajibu na zaidi ya yote utatenda. Neema yako itoshe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Na waache watumishi wako mikononi mwako, watende kama upendavyo katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Na asanteni sana kwa wote ambao mmeweza kujoin katika siku ya leo. Kesho tutakuwa na maombi tena mengine maalum sana. Ninaomba usikose maombi hayo katika siku ya kesho. Itakuwa ni maombi ya pekee sana kuliko ilivyo kawaida. Na washukuru wote ambao mmejoin, takribani watu 130 ambao tumekuwa katika kipindi siku ya leo. Mungu wangu akawatendee mema na akawafunike kwa damu yake iliyomwagika pale msalabani. Kesho saa 9 kamili usikose maombi, na saa 2:30 pia usikose maombi. Naomba zingatia, ratiba zetu zote zinatumwa kwenye magrupu yetu yote ya Power Request, na kama haujajiunga kupitia Power Request, basi unaweza kujiunga ili uweze kupata ratiba vizuri ambazo zinaendelea katika magrupu yetu. Baada ya kusema hivyo, nawatakia wakati mwema, usiku mwema, nawapenda na Amen. Kwa heri.
Mhm.
Amina, tunakupenda
Amen.
Amen.
Barikiwa.
Amina, amina.
Amen.
Amina.